Mwenyekiti yuko hapa wa kijiji hapa. Mtendaji yuko wapi? Wewe mtendaji, hebu sema matatizo ya hapa Wavu ili na mimi nione kama naweza kuwasaidia.
Asante sana ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Jakaya Mrisho Kikwete. Basi kwanza nakushukuru sana kwa ujio wako, karibu sana. Hii inaleta matumaini ndani ya wananchi wa Tanzania. Vile vile tunakupongeza kwa ujio wako, kwani imekuwa ni faraja kwetu sisi wananchi wa kata ya Shabaka na vile vile kijiji cha Wavu. Karibu sana. Matatizo ya wananchi wa kijiji cha Wavu pamoja na kero mbalimbali za ndani ya kata ya Shabaka, cha kwanza ni miundombinu, yaani mabarabara. Cha pili mabarabara, yaani kwenye mzunguko wa maeneo ya kata ya Shabaka hakuna barabara zinazopitika ndani ya kata ya Shabaka. Cha pili, ndugu Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, mahitaji yetu ambayo ni mapungufu ni mawasiliano, kwa maana ya simu, hakuna mitandao katika mazingira ya kata ya Shabaka hakuna minara mheshimiwa. Kingine katika maeneo yetu ya kata ya Shabaka, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wananchi wa kata ya Shabaka wana kilio cha maji, hakuna visima Mheshimiwa Rais.
Visima hakuna.
Hakuna kabisa hata kimoja, yaani kuna madimbwi na chemchemi za kawaida tu. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, hayo mapungufu endapo utakapokuwa umerudi, basi wananchi wa Shabaka wana vilio hivyo.
Sawa. Mama ulikuwa unasemaje?
Haya, karibu.
Naitwa Rutigaida Leopold kutoka kata ya Shabaka na kijiji cha Shabaka. Mheshimiwa Rais, nipende kutoa shukrani zako za dhati na zenye heshima juu yako. Nikupongeza kwa moyo wako wenye huruma na upendo wa wananchi wako wa taifa la Tanzania. Lakini pia na kupongeza kwa hotuba yako iliyo njema na takatifu uliyoitoa kwenye bunge lako la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye upendo kwa wananchi wa Afrika Mashariki. Mwisho ya shukrani zangu, napenda kukupongeza sana sana kwa moyo wa huruma uliouona kwa wananchi wa Jamhuri ya Kongo waliokuwa wametumbukia kwenye machafuko yasiyokuwa na kifani. Kwa hekima na busara zako ukatuma jeshi lenye uweledi wa hali ya juu, jeshi likashinda. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani zangu, Mheshimiwa Rais, napenda kuwasilisha kero na shida za wananchi wa kata ya Shabaka. Mheshimiwa Rais, kero ya kwanza, Mheshimiwa Rais, na mawasiliano ya mnara kwa njia ya simu. Hatuna mawasiliano. Mheshimiwa Rais, kero ya pili ni tatizo la njia kwa maana ya barabara. Mheshimiwa Rais, ninakuomba barabara linalosomeka ni Buhalahala Shabaka Nyang'hwale, haipitiki mwaka mzima, wakati barabara hii ni uti wa mgongo wa wananchi wa kata ya Shabaka na kata jirani ya Nyanguku. Mheshimiwa Rais, tunaomba barabara hii ifanyiwe matengenezo ili kuepusha vifo vya kina mama pindi wanapojifungua, pia kusaidia usafirishaji wa mazao na chakula na biashara katika kujiletea maendeleo. Na mwisho kabisa, tuna tatizo la maji na umeme. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache naomba kuwasilisha ujumbe. Mheshimiwa Rais, ninaomba makanisa yote na misikiti yote tuiombee Tanzania. Amina.
Sasa la kwanza ni mitandao. Na mtandao tumesikia.
Tutakwenda kuzungumza na makampuni yanayohusika. Kwanza huko mpango wa kueneza umeme nani simu za mkononi vijijini. Sasa kuna maeneo mengi ya vijijini makampuni haya makubwa ya biashara haya hayaoni kwamba kuna biashara ya kutosha. Sasa maeneo yale tunafanya sisi wenyewe serikali tumetenga fedha. Sina taarifa ya uhakika, lakini nitaitafuta nijue kwa uhakika kwamba katika wilaya hii ya Nyang'hwale ni maeneo yapi. Kwanza katika mkoa wote wa Geita ni maeneo yapi, vijiji gani vitafikiwa na utaratibu huo. Tunao utaratibu huo, makampuni yanakwenda pale kwenye biashara kwa Nyang'hwale, Karuma watakwenda Nyarugusu, watakwenda kwingine, lakini huku kwingine wataacha. Lakini sisi serikali tumeamua kuchukua mzigo ule wa kupeleka mawasiliano ya simu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ndio hilo la kwanza. Ila umeme pia tuna mpango wa kusambaza umeme katika vijiji. Sasa sina hakika kwa uhakika, nitakwenda kutafuta, nitauliza kama yule mtu wa TANESCO tutakuwa tunaye hapa, angeweza kutupa kwa uhakika vijiji vya kata hii ya Chabaka viko katika utaratibu huu. Lakini tunao pia mradi wa kusambaza umeme katika vijiji vya mkoa huu na kwa nchi nzima, tunapeleka umeme kwenye vijiji karibu katika kila wilaya. Shabaha yetu ni kufikisha umeme kwenye vijiji visipopungua 21. Sasa katika wilaya hii ya Nyang'hwale vijiji vipi ndio vitapokea umeme, vitapokea kwenye miradi hiyo? Na ngoja nitafute taarifa kwa uhakika, afanya utaratibu, mbunge atakuja awape taarifa kwa uhakika tumefikia wapi. Hii la barabara ziko hii kubwa na ziko hizo za vijiji ambazo ziko kwenye halmashauri, lakini naye waziri wa ujenzi Magufuli hapa, hebu ndio useme.
Kikwete oye! Mangaruka wa na wababa Mwisabe Mwashi Mlemora. Mheshimiwa Rais, umepita hapa Wavu ukielekea kwenye makao makuu ya wilaya mpya ya Nyang'hwale. Unawapenda wananchi wa hapa Wavu na wa wilaya nzima na wa Tanzania nzima. Kwa barabara hii kubwa kuna jumla ya shilingi milioni 730 ambazo zitawekwa katika ziko kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya kufanyia ukarabati barabara hili lote lipitike vizuri katika kipindi cha chote. Ile barabara ya kutoka Buharahara kwenda Nyanguku kuja Nyang'hwale, lile ni barabara iko chini ya halmashauri ya wilaya, na katika bajeti ya mwaka huu tumeipa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale zaidi ya shilingi milioni 400. Na nataka kuhakikishia ndugu zangu wa Wavu, na kwa vile Mheshimiwa Rais anawapenda sana, na ndiyo maana yuko hapa na amesimama mwenyewe. Nitakapokwenda Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia tutatumia fedha za Road Fund ili lile barabara nalo tutengeneze hiyo vitambulisho ya. Kikwete oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Swala la maji nalo tutakwenda wilayani, tutakwenda kujua mpango ukoje. Kiasi kama hayo yote nimeyasikia, na maji na mitandao tunaondoka nalo, na barabara waziri amekwishatolea maelezo. Kwa hiyo tutakwenda kuyashughulikia, lakini majibu yatakuja namna ya kushughulikia matatizo yanayowakabili. Jamani, asanteni sana. Wavu oye! Wavu oye! Mabeja sana.